Samahani kaka, bila shaka nimekutana na muhusika mwenyewe. Nafikiri sijaweza kupotea. Samahani, unaweza ukaniambia kwamba hicho chumba kiko sehemu gani?
Kwanza nikutoe wasiwasi ndugu yangu, sawa? Nikutoe na hofu na mashaka. Kuhusu chumba kiko sehemu nzuri sana sana, tena sio chumba, ni nyumba kubwa sana kubwa. Alafu mwenye nyumba anataka 20,000, yani 10 10 mbili kwa mwezi mmoja. Ana kitu kingine, ukienda pale unakwenda na begi yako kama ulivyokuwa ulivyozaliwa. Hujazaliwa na mabegi eti. Ehe, unakwenda na mabegi, ukitaka kutoka unatoka na mabegi, yani maji, kila kitu.
Hebu acha basi masiala kaka, masiala acha ndugu yangu. Yaani uwezo ukaniambia kwamba mtu apangishe nyumba nzima na vitu vyake ndani humo humo kwa shilingi 20,000. Hebu acha basi masiala kaka.
Ni kwamba yani yeye mwenyewe ana mambo mengi, ana mambo mengi. Si unajua mabosi wa mjini hao, mabosi wa mjini wana mambo kibao. Kwa hiyo yeye kutoka kaenda huko mbali, ndio maana akasema kwa vile nyumba yangu nikipata mtu awe kama mlinzi tu inatosha. Kikubwa tu mimi anigee tu angalau hela ya kuangalia angalia masuala ya kula, kwa hiyo anataka 20,000 tu. Yaani usiwe na wasiwasi, mimi ninaweza kukupeleka ukaenda ukakaa kwa nyumba ukalizika nayo ndio ukalipa. Baada ya hapo sasa ndio nakupa sasa masharti ya kwa kwenye ile nyumba. Yaani ni mulwa kabisa.
Hii mbona kama dodo hii? Tena dodo kubwa kweli kweli, sio dodo dogo. Hiyo nyumba iko mbali sana kutoka hapa?
Mbali wapi? Mbali wapi ndugu yangu? Ni hapo tu, hapo tu.
Kaka, Waswahili walisema supu siku zote inatakiwa inywewe ikiwa ya moto. Kwa ningependa uweze kunipeleka sasa hivi niende kuitazama hiyo nyumba.
Kukupeleka niweze tena, mimi ndo kazi yangu, mimi ndo kazi yangu. Ukiweza tondoke.
Eti eh?
Twende.
Nashukuru sana.
Kwanza kabisa nilikuwa naomba radhi kwa sababu mwenzangu ameshindwa kuja hapa kuja kuonyesha hii nyumba, ila tumeamua tugawane majukumu. Yeye kuna mtu ameenda kumuonyesha nyumba kule, mimi ameniagiza hapa nije kukabidhi wewe hii nyumba, so utuie radhi kwa hilo, cha kwanza. Lakini pia nyumba nadhani umeiona, ni nyumba kali ambayo ina quality kubwa kabisa. Ni nyumba ambayo katika mji huu wote huu hakuna mtu yoyote atakukabidhi wewe nyumba kama hii kwa shilingi 20,000. Wewe mwenyewe unajionea nadhani. Mimi nadhani nisongee maneno mengi sana kwa sababu hamchelewi kusema madahali mna maneno maneno mengi. Acha nikukabidhi funguo bwana. Hii ni funguo ya nyumba hii, mlango wa mbele, hii huku hii mlango wa nyuma. Shika. Ila kuhusu hii geti nilikuwa naomba unipe kama siku mbili tatu nikutafutie kufuli, kwa sababu hapa kufuli yake iliharibikaga muda sana.
Yenyewe usiwe na wasiwasi. Hata mimi mwenyewe tu nikipata hela hata kesho tu utakuta kufuli nimeshaweka hapo. Ondoa shaka.
Alafu nilikuwa nataka nisahau kidogo. Unajua humu ndani kuna gari ya kisasa kabisa, kuna gari aina ya Alphard, ni gari kali kabisa. Funguo yake hii hapa, nadhani unaiona funguo bado mpya na gari vile vile ni mpya vile vile. So kwa kuwa upo hapa na ukabidhi na funguo ya gari, yaani ukihitaji kuitumia kwa matumizi yoyote Unaruhusiwa. Yaani chochote utakachokikuta humu ndani ni mali yako, unaweza kukitumia pia. Ondoa wasiwasi bwana, mbona unafikiria sana? Mimi nimekukabidhi kila kitu humu ndani. Yaani chochote utakachokikuta humu ndani. Na afu sasa kibaya, yani kizuri zaidi ambacho wewe ukifahamu, ile gari ipo full tank. Yeah, yani mafuta full, ni wewe tu kuendesha kwenda kutembea.
Basi sawa ndugu yangu, shukrani sana. Mimi niseme nashukuru sana.
Usijali. Sisi ni madalali ma professional hapa mtaani. Tunaijali sana kazi yetu.
Nashukuru sana.
Basi poa, mimi nakuacha bwana.
Eti.
Poa.
Okay, sawa. Ukisikia unalala maskini unaamka tajiri. Yaani mtu unalala maskini unaamka tajiri ndio hiyo. Yaani jana tu. Funguo ya ndinga.
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi.
Yaani ningekuwa najua kuendesha gari, mbona wangejuta huko barabarani watoto warembo warembo wale wazuri wazuri. Na wangepanda nyenyashi tu mbavu, au wengine wengine wote kule. Tuliambiwa tujifunze. Sasa hivi hapa nimekipata kitonga afu nashindwa kukitumia.
Kuna muda unapomiliki vitu kama hivi, basi inatakiwa na mwendo pia ujue jinsi ya kuweza kubadilisha.
Wow. Welcome my house.
Huwezi amini, japokuwa kuna joto, ila nasikia kama kuna KC fulani hivi kinapuliza. Nyinyi hivi perfume zangu nimeziacha wapi? Au nimeziacha kwenye ile jumba bovu?
Chai.
Nani tena? Dalali ni? Asa, kwani kuna kitu gani ambacho kasahau? Au kuna baadhi ya vitu hajaweza kunipa maelekezo? Nisikisie. Ngoja niende nikamcheki. Maana sio kwa kugonga huko. Mwisho wa siku aje niharibie mlango bure. Yes, karibu.
Asante.
Karibu, sijui nikusaidie nini?
Kuna dalali kaniagiza huu ujumbe nikuletee wewe, ila kanisisitizia usifanye kitu chochote bila kupitia huu ujumbe.
Yule Msukuma?
Msukuma.
Ah, okay, sawa sawa.
Ila usifanye kitu chochote bila kupitia hiyo karatasi kwanza.
Ah, sawa Nyashi.
Sawa. Kwaheri.
Hapo. Hivi huyu dalali mimi ananichukuliaje? Yaani ananiona mimi ni mdogo wake au ni kitinda mimba wa mwisho kwa mama yake? Sasa ili karatasi mimi nalipeleka wapi? Au ili karatasi mimi linanisaidia nini? Hizi sheria kaa nazo wewe. Ilitakiwa sheria hizi abaki nazo yeye na sio mimi. Sasa mimi nabaki na hizi sheria zinanisaidia nini? Kweli akili mbovu sana.
Poa babu, mbona unakalia?
Hapo. Ah, shida wengi. Itakuwa wengi langu tu. Pia sikae hapo. Kwani lazima nikae hapo?
Oh babu, sikia hapo.
Nani kafunga mlango? Hizi kufuli zimefungwa saa ngapi hapa? Nani? Mbona kulikuwa hakuna kufuli hapa? Ah, we, masiala. Acha utani. Aha. Sawa. Yule asinifanye mjinga, naruka ukuta. Hapa si pale pale hapa. Hii? We, masiala. Acheni masiala. Ah. Tayari nishaingia choo cha kike. Yaani kama muoni, tayari nimeshakamatwa kwenye tundu la sindano. Hii nimezoea kuiona kwenye movie tu. Leo imetokea kweli. Yaani hapa kama niona movie ya Sema na movie ya Aladini. Kudadadeki.
Kuna dalali kaniagiza huyu nikuletee, ila anisisitizia usifanye kitu chochote bila kupitia huyu.
Sheria za kuishi humu ndani: marufuku kudharau jambo la aina yoyote lile, marufuku kupiga kelele kwa nguvu, marufuku kusinzia, marufuku kupiga simu, marufuku kucheka. Yaani huyu dalali mimi ananichukuliaje? Nani kanipiga kofi? Hii nyumba ina misukule. Nani kajaribu kunipiga kofi? Ngoja.
Wewe ni nani? Nakuuliza tena, wewe ni nani?
Wewe ni mfungwa mpya au?
Una maana gani?
Itakuwa wewe mfungwa mpya, na itakuwa ulikutana na yule dalali Msukuma.
Mbona sikuelewi? Nimekuuliza wewe ni nani? Au wewe ni ndugu yake na yule Msukuma dalali?
Kweli wewe ni mpumbavu, kusoma ujue hata picha uioni.
Umefuata nini kwenye chumba changu?
Chumba? Chumba gani?
Kwani hapa upo chooni?
Ndio maana nimekwambia wewe ni mpumbavu, na itakuwa hujasomewa mashtaka yako. Ila mimi ngoja nikupe ushauri, kaa tulia, subiri mwisho wako, maana katika hii sera ya kifo hajawahi kuokoka hata mtu mmoja.
Wewe kichaa au una mapungufu ya akili? Wewe umefuata nini?
Kumbe naongea na mjinga asiyekuwa mwelewa, najikuta anapoteza muda wangu tu. Sikia jamaa, njoo ulale, maana mimi ndio siku yangu ya mwisho leo. Nadhani nikitoka mimi anayefuata ni wewe.
Sikia wewe, mimi najiamini.
Sawa, njoo tulale.
Alafu tukishalala unataka kunifanya nini? Jishikilie wewe bwana.
Huyu jamaa ni nani? Mbona wakati nimekuja kuikagua hii nyumba hatukumkuta humo ndani?
Dalali kanifanyia nini mimi? Mbona kama vile kaiharibu furaha yangu ghafla? Ngoja, ile simu iko wapi? Udalali asiniletee upumbavu. Ijapokuwa anasema kwamba ni marufuku kupiga simu, lazima nimpigie dalali.
Ukipiga hiyo simu sehemu yoyote, hakika utakuwa mwanaume unaotembea na minara yako mfukoni. Anakwambia hapa ndani kuna mtandao jirani. Sasa unajitafutia tatizo tu.
Haya, na wewe tena kidodo mtu. Haya, niambie umetokea wapi? Na wewe ni nani?
Nimetoka wapi? Hiyo haikuhusu. Nadhani ulisoma sheria na umezielewa vizuri. Hiyo unaolifanya ni kosa kubwa sana. Samahani, nilipita nikualike. Usiku wa leo kuna sherehe.
Hii nyumba mbona ishakuwa na mauzauza design hii?
Kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, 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 gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, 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 gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, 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 gereza.
Sikiza mwanangu, kwa sasa kuna mfungwa mpya amekuja hapa. Kwa hiyo inabidi upunguze michezo yako ili asije kuiogopa selo yangu.
Lakini baba, huyu mgeni tunamla lini?
Mwanangu, usiniambie nyama ya yule mwanamke umeshaimaliza.
Ndiyo, yule mwanamke mwembamba nishamaliza. Tena kwa ule mwili wako nimekula hadi mifupa yake.
Sawa. Utaenda kwenye friji, kuna utumbo wa mtoto wake nimekuhifadhia. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, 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 gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, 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 gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, gereza la kichawi gereza, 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 gereza.
He, we jamaa, vipi? Kuna mtu unamkimbiza au na wewe ndio tayari?
Kumbe wewe jamaa snitch mwanangu. Umekuja kunipangisha hii nyumba, kumbe unaijua matatizo yake.
Nilijua tu hautoboi. Ehe, kwa hiyo ndio safari au?
Wanakulipa shilingi ngapi kuwaletea roho zisizokuwa na hatia?
Kwanza tuheshimiane. Mimi silipwi pesa na wao. Mimi nalipwa pesa na wapangaji. Kingine wewe ukitaka kutoka, toka. Ila hii nyumba inabidi utoke kimya kimya bila kudai chochote kwangu.
Ah. Kwa ndo huwaga unawaibiaga watu hivyo, kuwapangisha kwenye nyumba ya mizimu ili mradi washindwe wakuachie pesa.
Nilikuja tu kuangalia umeondoka, maana nilikuwa na mpangaji mpya. Ila kwa kuwa upo leo, basi sidhani kesho kama nitakukuta. Kwa hiyo nitakuta naye kesho.
We jamaa, nirudishie pesa yangu.
Chagua mambo hayo, kifo au pesa yako.
Upaswi kumwambia mteja wangu maneno makali hivi. Unahisi tupo kwa ajili ya kuwadhuru wanadamu?
Hapana mzee wangu, ila nashangaa kwa nini nimemchelewesha hivyo kumpeleka kifungoni wakati ana dhambi.
Unanipinga?
Hapana, samahani mkubwa wangu.
Ni kijana anayestahiki kujifunza na kujua binadamu wenzake wanaishi vipi. Kwa hiyo upaswi kumsumbua kwa maneno makali, bali wewe kazi yako ni kuleta watuhumiwa na swala la adhabu ni jukumu letu.
Sawa mzee wangu.
Kwa nini unapenda kuvunja sheria? Unapenda kuvunja sheria kila mara, unajikuta mwamba au kwa sababu hujapewa adhabu na baba?
Wewe Kimbulu, hebu kaa mbali na mimi.
Kwanza sidhani kama una msaada wowote wa kunisaidia.
Mchana nilikualika uje kwenye sherehe. Kwa nini mpaka sasa upo hapa?
Wewe nitakupiga bunge mbao. Nimekwambia niache. Ala.
Sawa, mimi nitakusaidia kutoroka humu gerezani.
Wewe njia ya kutoka humu ndani unaijua?
Ndiyo, kama hutaki basi mimi naondoka.
Sasa sikiliza, kama njia ya kutoka humu ndani unaifahamu, na kuhakikishia kama nitabahatika kutoka humu ndani, basi jua kabisa nitakupatia zawadi nzuri sana ya pipi. Tena pipi tamu. Kuna lile pipi fulani la kwa big bomb lile la kugali mitunda hivi juu, ile bonge la pipi. Basi nitakupatia ile pipi, utanioja ile pipi tamu hatari. Ile hamna mzuka yoyote ambaye anaijua ladha yake zaidi ya binadamu.
Sawa, nenda, ila sasa tena urudi hapa.
Mama yangu moyo. Yaani nasema hivi, kama nitabahatika kutoka humu ndani mdogo wangu, yaani sintorudi tena. Na sio kurudi tu, yani nahisi kabisa ni sintomwambia mtu yoyote yule na mdomo wangu nitafumba.
Unashangaa nini? Fungua mlango uondoke.
Eti uko serious? Kwa hapa nikitoka sasa hivi natoka moja kwa moja.
Baba, huyu ni muongo. Anasema akitoka ataniletea pipi, alafu akasema atarudi tena hapa. Sasa hiyo pipi atajipia wapi? Na hiyo pipi ni kitu gani?
Mwanangu, hakuna binadamu mkweli. Sema umekuwa sasa. Jamani, mwanangu amekuwa. Ukiondoka na kuua, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mwanangu. Inabidi tunywe tule, maana toka umefika hapa haujala.
Hapana, mimi nimeshiba. Halafu hiyo sherehe yenu mimi hainihusu, maana sijapewa kadi.
Kadi ndio kitu gani?
Namaanisha ni karatasi ya mwaliko.
Saadu, kwa nini kumwalika mfungwa wangu? Anastahiki kuishi kwa haki mpaka pale atakapopatiwa hukumu yake.
Lakini niliwaambia baba.
Kumbe uliambiwa, alafu unajikuta wewe kiburi. Sogea uje ule. Nimesema sogea uje ule.
Sikia wewe jamaa, njoo ulale, maana mimi ndio siku yangu ya mwisho leo. Nadhani nikitoka mimi anayefuata ni wewe. Oh jamaa, nisaidie brother, sitaki kufa mimi brother, nisaidie brother, nakuomba.
Mwanangu, mbona umelala hapo? Amka, hiyo sio sehemu salama. We mtoto, usitake kuniambia una mimba. Haya, aliyokupa hiyo mimba ni nani?
Jiheshimu we mama. Nani ana mimba?
Unanijibu pumbavu na kuuliza aliyekupa mimba ni nani?
We mama, nitakuvunjia heshima. Wewe unaniona mimi na mimba?
Binadamu? Binadamu gani wewe usiokuwa na heshima? Sasa mimi sitomwambia baba yako kama wewe ni mjamzito, ila kwa kipindi hiki unatakiwa ukae mbali na baba yako, sawa?
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza.
Kumbe mpaka majini waga wanachanganyikiwaga eh? Kumbe kuna majini mengine waga ni vipofu asiyoona.
La kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza.
Nipe miguu yangu, hii miguu ni kwa ajili yangu. Chukua macho na utumbo, niachie miguu. Unachukuaje moyo wakati mimi ndo nimemleta?
Dada, sasa unanipaje hivi?
Saadu, unajua mimi ni kila hivi sishibi eh?
Utaenda kuchukua kingine kipo barazani kwenye makochi.
Kwa nini wewe usiende kumla ili mimi ukaniachia huyu mtoto nikamla peke yangu?
Ngoja nitamshawishi baba.
Saadu, yani ni kila hii nisiposhiba naenda kumla yule mgeni. Ole wako umwambie baba.
Hapana, sitomwambia. Wewe umesema unakula miguu alafu tumbo kwa ajili yangu.
Majibu mawili tu ambayo unatakiwa kuchagua, ndiyo au hapana. Tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020 uliweza kusababisha kifo cha mwanamke anayetambulika kwa jina la Salome John. Je, ni kweli au sio kweli?
We TV, unaongea na mimi ha?
Kwani wewe si ndio Nyika Matapeli?
Ah, jamani, uchawi upo nyinyi. Leo mimi naongea na TV. Hii. Sasa mimi nimekufa au?
Nyika Matapeli, nilikwambia una majibu mawili tu, hayo mengine umeyatoa wapi? Sema, ni kweli au sio kweli?
Kwenye maisha yangu sijawahi kuua hata mbu. Sasa wewe mwanamke mimi nawezaje kumuua? Sio kweli bwana.
Tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024 ulisababisha kifo cha kijana mdogo anayetambulika kwa jina la Idi Sombwe. Je, ni kweli au sio kweli?
Nimesema sijawahi kuua mtu yeyote yule mimi. Hicho kitu mimi kwangu sio kweli.
Je, kuna mtu kukutolea dhamana uwe nje kwa muda?
Huyo mtu ananitoleaje dhamana wakati nyumba ni ya ajabu?
Kama yupo, sisi tunamruhusu tafadhali.
Ndiyo, yupo. Wewe mdada TV? Wewe? Ndiyo, yupo. Wewe mdada?
Gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, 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 gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, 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 gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, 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 gereza.
Wewe?
Nifate.
Samahani dada. Unajua toka nimefika hapa nakutana na mambo mengi sana ambayo sina majibu yake. Kwani nyie shida yenu kwangu mimi ni nini? Au mimi nimewakosea nini?
Nifate.
Gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, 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 gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, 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 gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, gereza la kichawi, gereza, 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 gereza.
Nipe habari.
Nimefuatilia, nimegundua Binti Maya hawezi kubadilika, bali ana tabia zote za baba yake. Baba bado anaishi na kisasi. Sidhani binti huyu anaweza kuwa mzuri kwa binadamu. Nahisi anaweza kutaka nafsi za watu 100 ili awe na nguvu. Baba, huu ni wa kumrudisha nyumbani na sio kukaa huko.
Sawa, nimekuelewa. Kama atafanya kosa moja, basi sitokuwa na msamaha naye. Endelea kunitafutia habari.
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza.
Shida ni nini ilokufanya ukaondoka? Ilibidi utazame na sio kuondoka.
Wewe ndo ungekuwa mimi, ungevumilia kutazama? Sasa kulikuwa na haja gani ya kunionyesha vile?
Yule ni mtu ambaye alikuwa sio muelewa na wala alikuwa hana utiifu mbele ya wazazi wake. Ndio maana adhabu yake imekuwa ni kifo. Na huku hakuna adhabu nyingine tofauti na kuliwa nyama.
Baba,
Nimeshajua unachotaka kuniambia. Nimemrudisha nyumbani baada ya kukiuka amri zangu. Ndiyo maana nahitaji kujua nani aliyeshirikiana naye, maana namjua mwanangu Saadu hawezi kufanya jambo mwenyewe, bali kuna mtu lazima atakuwa yupo nyuma yake. Kingine, kachukua viungo vya yule mtoto mchanga, kavitafutie mahali pa kuvizika.
Sawa baba.
Kwani nyie ni wakina nani?
Sisi ni viumbe tunaoishi moyoni mwako. Kama dunia ikikushindwa, basi sisi tunakunyoosha.
Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini?
Sisi huwa hatupokei watu wasiokuwa na makosa. Kila mwenye makosa basi huwa ni kazi yetu sisi kumfundisha. Hatua unazopitia wewe, wako binadamu wameshawahi kupitia kama unavyopitia wewe.
Kwa hiyo nyinyi ni watu wa hukumu, wakati mwenye mamlaka ya kuhukumu ni Mungu tu. Je, ni kitabu cha nani kinachoruhusu au kinachosema mizimu inaruhusu kuua binadamu?
Kitabu? Sisi hatujui kitabu, bali sisi tunafuata sheria za Gurufani.
Gurufani ndio nini?
Kila ninapoenda Pele ananiingilia kwenye maeneo yangu. Nimekuwa sina amani na Pele. Amekuwa akiwasaidia sana binadamu. Ninaanza kuwa na wasiwasi hata huyu mfungwa mpya anaweza akamsaidia.
Kwa hiyo nataka mimi nikusaidie nini?
Nataka nimwangamize. Kwa Kwani wewe hutaki kuwa mfalme wa milki ya Gurufani?
Muda wangu umeisha, inatakiwa nikurudishe ndani kwa ajili ya mashtaka yako.
Hebu naomba kwanza nijibu hii moja tu. Hii ni nyumba au ni gereza? Na kama ni gereza, liko wapi? Duniani au kuzimu?
Unajua mimi sina nguvu za kutosha za kupambana na Pele. Unafikiri naweza kumzuia kwa kutumia njia gani?
Mona mbali, tukiunganisha nguvu zetu tunaweza kumwangamiza. Kwa nini tusiunganishe nguvu zetu eh? Nisaidie kaka Mona.
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza.
Wewe unataka mimi niingie kwenye matatizo tu. Unajua nimetoka kifungoni muda si mrefu. Nimekaa miaka 1000 katika tumbo la samaki. Unadhani nikifanya hivi nini kitanikuta mimi? Au nini hatima yangu? Dada, hiyo kazi ni ngumu. Kama Gurufani atajua, kumbuka tutakuwa kwenye matatizo makubwa.
Sasa wewe hutaki kumla huyu binadamu?
Hivi una akili wewe? Sisi hatuli binadamu, bali sisi tupo kwa ajili ya kuwafunza binadamu cha kulipa kisasi kwa wale waliowapatia maumivu wenzao.
Ah, kama wewe hutaki, basi mimi nitajua cha kufanya. Lazima nimle.
Nyika Matapeli, nafikiri unakumbuka sheria za kukaa humu selo. Nimekuja kukuuliza kwa mara ya mwisho. Tarehe?
We mdada, nimeshakwambia mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuua kitu chochote kile. Yaani sijawahi kuua kiumbe cha aina yoyote ile.
Sawa.
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi.
Samahani, sikukuona.
Nyuma sana. Yaani mimi nimetafuta chakula afu nimepata chakula kidogo cha mtoto mchanga. Unapewa vinyama vidogo kweli? We mkaka, hivi unaweza ukanipatia mkono wako?
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza.
Kwa nini umenikimbia? Unataka ujisaidie humu? Humu haruhusu uchafu. Utaliwa na wengi, bwana nikutafune mimi peke yangu. Ila sitomwambia baba kama nimekutafuna.
Amesemaje ukimsikiliza maelezo yake?
Bado hazungumzi ukweli, inaonekana hana anachokijua. Baba, nimfanyeje?
Inatakiwa ajue ili na yeye awe na maumivu kama aliyompatia mwenzake.
Sawa baba, kuna kitu chochote cha kuniagiza?
Mimi sijaja huku kujisaidia, bali nilikuwa nimekuja kuangalia njia ya kwenda dukani.
Dukani ndo wapi?
Ni sehemu ya kuuzia vyakula.
Ah, kule kuna nyama nyingi kama wewe.
Bali kule kuna unga na sabuni.
Ndio nini?
Naona hali tofauti kwa ndugu zako. Inatakiwa uwe makini sana na ndugu zako, wanaweza kuleta athari isiyokuwa nzuri kwa binadamu.
Sawa baba.
Hakikisha kazi yako unaifanya ndani ya siku hizi, maana muda wangu umeisha wa kukaa huku.
Sawa baba.
Unanichosha bwana. Kila dakika ndio nini ndio nini ndio nini ndio nini. Sikiliza wewe. Mimi nimeshaliwa tayari. Kwa hiyo hata mimi ni kama wewe tu.
Tuone mkono wako.
We mkono wangu wa nini?
Niangalie kama nikiula ni mtamu. Maana walioliwa mtu kiwala sio watamu.
Koma wewe. We kuku nini?
Ndio nini?
Ndio mbuzi.
Nini?
Ninginia ufe.
Nimesha kuelewa pointi yako, lakini mimi kilichonileta hapa na nimefosi sana nikutane na wewe Nyika, nikueleze kuwa mimi ni mjamzito na sina mwanaume mwingine wa kwenda kumwambia mimi ni mjamzito, ili hali ya kuwa wewe Nyika ndo mwenye ujauzito huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuanzia sasa tuishi pamoja.
Hivi Love, una akili timamu wewe? Eh? Una akili timamu? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe kila siku unafahamu vizuri. Sio kwamba labda wewe kwangu mimi ni mgeni, unanijua vizuri. Love, nyumbani kwenu hakuna hata mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuitazama sura yangu, hakuna. Nyumbani kwenu hakuna anayenikubali hata huyu, hata mmoja, kutokana na hali ya maisha yangu, hakuna. Leo hii unakuja unaongeza tena, ina maana hujachoka mimi kwenu kuchukiwa, bali tena umeenda kuongeza tena kitu kingine ambacho kitakachoweza kunifanya nyumbani kwenu wazidi kunichukia mara mbili.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi sina mpango wa kuitwa baba. Kama umenasa mimba, umeishika mimba, ni vizuri kwa sababu ni sifa ya mwanamke kuwa na mimba. Ila inakupaswa uitoe tu hiyo mimba.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kutoa mimba Nyika.
Kwa nini unaleta tamaa?
Fuata mambo yako.
Unaonekana hujafunzwa vizuri na kaka yako. Huyu haruhusiwi kuliwa na kiumbe chochote, bali anatakiwa kuwa huru.
Hivi nyie mnaujua uhuru? Kama kungekuwa na uhuru, msingempatia mauzauza, bali mngemwacha na aondoke.
Kwa nini Gurufani kakuleta huku wakati wewe unatokea kwenye ukoo mbaya? Baba yako alifariki kwa kumsaliti Malkia Sumbi. Pia mama yako bado anatumikia adhabu ya baba yako. Kwa nini nyie mmeruhusiwa kutoka wakati inatambulika mna damu ya usaliti?
Love, wewe ni mwanamke mzuri sana. Una sifa zote za kuitwa mwanamke mzuri, na sifikirii kwamba kuna watu ambao unaweza ukakutana nao wakakuacha wewe. Pindi ambapo utakapoweza kutoa hiyo mimba, sio kwamba labda utakuwa umeweza kupungukiwa na kitu chochote, bali uzuri wako utaendelea kuwa vile vile mzuri. Mimi siwezi nikasema ya kwamba naingia katika majukumu kwa sasa, hapana. Aidha nijiingize katika majukumu kwa sasa, hicho ni kitu ambacho sikiwezi kwa sasa, kutokana na hali ya maisha yangu. Maisha yangu nayajua vizuri, na ndio maana hata mama yako mwenyewe hajawahi kunikubali hata siku moja. Familia yako yote haijawahi kunikubali hata siku moja kutokana na hali ya maisha yangu. Mimi nafikiria kwamba leo umeniingizia kitu kingine tu, lakini issue nilikuwa nimekuja hapa mimi niweze nikwambie tu kwamba mimi na wewe tuachane, lakini kwa sababu umekuja tena na mada nyingine ya kuniambia kwamba una mimba, ushauri wangu mimi, nenda katoe hiyo mimba, kwa sababu mimi kwa sasa hivi sihitaji kuitwa baba, sihitaji kuwa na familia kwa sasa hivi. Nahitaji niweze kutafuta pesa ambazo najua baadaye nitakuja kuipata familia iliyo bora.
Oh, nilikuwa sijakujua. Kumbe wewe ndio Pele mbarikiwa maono. Sikiliza wewe, mimi na familia yangu haikuhusu. Nimshukuru tu Gurufani kwa kunileta huku. Hii ilikuwa ndoto yangu, nipate damu za wanadamu ili niwe na nguvu nikamwokoe mama yangu.
Nikupe pole binti Mai. Kama ukishindwa huku, basi hata kule alipo mamako hautoweza kumsaidia, bali ukoo wenu mzima utateketezwa. Cha msingi kuwa mpole na ufuate utakachoambiwa kabla hujaingia matatizoni.
Sawa Nyika, kama huwezi kukaa na mimi, nami pia siwezi kutoa mimba. Ni bora niondoke.
Niende nikajidhuru mimi, nijiue mimi pamoja na kiumbe nilicho nacho tumboni. So kama niende nikatoe tu kiumbe afu mimi nibaki, siwezi. Naondoka.
Unafikiria labda ukizungumza hivyo ndo labda utantisha? Kajiue, nenda kajiue. Kwani wangapi wamekufa bwana? Utakuwa wewe. Nenda kajiue, toka kajiue. Kaka, nikuombe samahani sana kwa sababu sikuweza kuzungumzia kule nyumbani. Lengo nilikuwa nataka tuje tuzungumzie hapa kwa sababu ya mambo ambayo nataka nizungumze na wewe ni siri. Najua unamfahamu Lavo.
Yaani shemeji yangu nisimfahamu?
Kaka, nimekutana na changamoto kubwa sana leo. Yaani changamoto niliyokutana nayo leo ni bonge moja la changamoto, kwa sababu yule mwanamke leo kanipigia simu, ilikuwa mnamo kama mida ya saa 4 asubuhi, na nikasema huu ndio muda mzuri sasa mimi kwenda kuzungumza naye kuhusiana na lile swala ambalo nilikwambia kwamba inatakiwa niweze kuachana naye, la sivyo nitazidi kumtesa huyu binti. Pindi nilipofika pale, kabla mimi sijazungumza mada zangu za aina yoyote ile, yule mwanamke kaniingizia kitu kingine kabisa kigeni kwangu. Kaniambia kwamba ni mjamzito. Na nimejaribu pale kumwambia kwamba inatakiwa utoe hiyo mimba kwa sababu mimi kwa sasa hivi sihitaji kuwa na familia na wala sihitaji kuitwa baba, kwa sababu kama mimi nitaitwa baba kwa sasa hivi, familia yangu nafikiria kwamba nitaihudumia na nini sasa? Naangalia kuwa mimi sina kitu chochote kile.
Kwa nini unataka kuua binadamu wasiokuwa na hatia wakati tumeshakatazwa?
Sina mbele wala sina nyuma. Baba, yule mwanamke amekaza, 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 huwezi amini.
Una uhakika?
Yaani nimejaribu kumconvince vile ninavyojua mimi, lakini wapi? Yule mwanamke kakaza.
Nyika, una uhakika kwamba kweli ni mjamzito? Maana unajua yule mwanamke wewe amekupenda sana, na mwanamke anaweza akakusingizia kitu ili kutaka kujua wewe upendo wako kwake upo vipi. Anaweza akakwambia kwamba yeye ni mjamzito, alafu kumbe kawa si mjamzito, ila tu anahitaji kukuteka wewe kwa moyo wako kwa kutumia njia ya ujauzito, kwa sababu unajua wanaume mwingine anahitaji mtoto. Kwa hiyo atapokuambia mimi ni mjamzito, wewe hutahitaji kumwacha kwa sababu unajua ana kiumbe. Sasa je, una uhakika ni mjamzito?
Kwenye swala la kwenda kumpima, sijampima bado. Lakini nikiangalia sura yake inaashiria kabisa kwamba kitu anachokizungumza yuko serious sana. Kwa maana hata nilipomwambia habari za kutoa alichange ghafla. Hicho ni kitu kabisa ambacho kinachoashiria kwamba yuko serious na kitu alichoweza kuniambia.
Hayakuhusu. Afu kwa nini unapenda kunifuatilia?
Unajua sipendi tabia yako, na kama baba akijua unafikiri atakusamehe?
Wewe, afu kwa nini usifuate mambo yako? Fuata kile kilichokuleta.
Kilichonileta ni kukuzuia wewe na sina kingine.
Kabla sijauharibu huo mwili wako unaotumia, ni bora ukaondoka. Naona wewe sio mwelewa. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Fateni.
Sikia Nyika, unajua mwanamke ni mtu mmoja anapenda sana kupitiwa pitiwa. Mwanamke anapenda sana kudeka, anahitaji sana kudekezwa. Sasa ukisema utumie nguvu bila kutumia ustaarabu, sidhani kama anaweza akatoa hiyo mimba. Ila ukitumia njia kumpetipeti, ukimjali, ukimthamini, naamini chochote utakachomwambia hatokataa. Ila kwa mfumo kwa kweli, jinsi mwanamke anavyotambua kwamba wewe humpendi ila yeye anakupenda, hakuna atakachomwambia atachokukubalia. Umeona wapi watu waliogombana afu wakaongozana kwenda sehemu moja? Asilimia kubwa ukiona watu wameongozana, jua wana upendo wa dhati. Ila ukionyesha upendo, ndugu yangu, sikufichi, hata umwambie twende huko, hakuna anayebadili dini mtu bila kumfuata mtu ambaye anampenda.
Toka umefika hapa umekuwa ukifanya mambo tofauti na wengine. Mai, mwana wa kisasi, uliletwa huku kwa ajili ya kusafisha jina la baba yako na kumsaidia mama yako aliyepo kifungoni, ila umekuwa ukikeuka masharti ya Gurufani. Hii ni ya mwisho, ila kama ukirudia nitamwambia Gurufani.
Sawa, mimi hapa nimekuelewa, lakini sijajua sasa nafanyaje sasa ili mradi kuweza kutatua hii changamoto. Lakini hata kama akisema kwamba atoe ile mimba, hiyo pesa tena bado niko nafikiria kwa ajili ya kutolea ile mimba, inaniumiza bado kichwa pia. Yaani da.
Yaani sikiliza, mimi sikufichi ndugu yangu. Yaani kuhusiana na swala la pesa, kwangu mimi haina shida, kwa sababu najua hii mimba ikibaki, tabu sio kwako wewe, tabu kwangu mimi. Mwanamke akiwa mjamzito anachagua vyakula, akitaka chipsi utanifuata mimi, akitaka kuku utanifuata mimi, atachokihitaji utanifuata mimi. Yaani nitakuwa kama vile mimi ndio mwenye hiyo mimba. Sasa heri nikupe shilingi 40,000 au 30,000 kwa sasa hivi ukatoa ile mimba kuliko kutumia 5,000 5,000 10,000 10,000 kila siku. Pesa nitaitolea wapi?
Nafikiri nilichokifanya kilikuwa ni wajibu wake. Kama kuna kiumbe yoyote ataenda tofauti kama huyu, basi na mimi nitafanya kama nilichokifanya. Tumebakiza muda mdogo sana, inabidi tufanye jambo muhimu kuliko hili. Kwa sasa huyu acha akaungane na mama yake kifungoni.
Cha kwanza na cha pili, angalia pale unapoishi, wanaume watupu pale. Je, wazazi wake huyu wakikususia kwamba wakimwambia aliyekupa ujauzito nenda kwake, ndugu yangu atafikia wapi?
Basi sawa kaka, mimi nitashukuru sana hata kwa huo msaada ambao utakaweza kunifanyia. Hakika nitashukuru sana kwa sababu mimi ninachohitaji tu kwamba atoe kwanza ile mimba. Pindi atakapotoa ile mimba, basi nafikiri hivi vitu vingine vya kuachana ni simple sana tu.
Ile changamoto ndio hiyo. Usiende kichwa kichwa.
Maana mimi sihitaji yule mtoto baadaye aje kuwa aanze kuishi maisha ya kutangatanga, ya kuhangaika. Hapana. Jinsi ninavyohangaika mimi mpaka sasa hivi nipo naishi katika geto la Masela. Kesho tena na mtoto tena aje tena azaliwe tena, Aanze tena kuishi kwenye geto la masela inakuwa tena jao bro.
Baba, yule binadamu ameshajua siri yetu. Kwa hiyo tunamfanyaje?
Usiwe na wasiwasi wala usiwe na mashaka. Huyo hawezi kwenda mahali popote pale, bali nilishajua ni kitu gani ambacho nitachoweza kukifanya.
Sawa baba.
Niwatakie tu kazi njema.
Wewe swala la pesa hilo wala sijali nini. Leo hii ila kikubwa wewe nenda tu kamshawishi mwanamke akubali. Lakini pesa yani wala usihofu mimi. Hata kama ungesema sasa hivi nikakupa. Mimi pesa nakupa. Kwa sababu najua nini kitachokuja kutokea baadaye. Yaani mzigo mkubwa utakuja kutokea. Wewe unafanya masiara, kiume pale kimekaa, nataka chips. Chips zenyewe unachagua. Kama kazoea kwa chips kwa Mpemba basi kila siku unaweza Mpemba. Watu wakiwa wapi uende kwa Mpemba. Wewe unafanya masiara ya wajawazito.
Haya, ongea na kazi za kufanya.
Kwanza ni kuombe samahani sana kwa kitu ambacho nilichoweza kukujibu muda uliopita hapa nyuma. Unajua mimi ni mwanaume, nimekaa chini, nimefikiria, nimegundua kabisa kwamba kitu ambacho nilichokujibu hakika sio kitu kizuri sana. Love, naomba unisamehe sana.
Sawa, nashukuru kama umeliona hilo, kama umefanya makosa umejua, nina uwezo wa kukusamehe.
Love, mimi nakupenda na ninakupenda sana, na sihitaji niweze kukupoteza wewe, hapana, bali nahitaji niendelee kuwa na wewe. Kwa hiyo nimekaa chini, nimefikiria sana Love, nimegundua kabisa kwamba nahitaji kuwa baba niliye bora siku zote. Nahitaji kuwa mwanaume aliye bora, na siwezi kuwa mwanaume aliye bora kama nitakuwa niko peke yangu, hapana. Kwa hiyo kilichotokea mida ile, naomba unisamehe na kuomba radhi sana.
Ikiwa unayoyatamka yanatoka moyoni, basi mimi sina budi kukusamehe kwa sababu umejua, umetambua kosa lako.
Kuna kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kimenileta huku. Kuna vidonge nimevipata, nimevinunua kwa bei ghali sana, takriban kama shilingi 30,000 vinauzwa vidonge hivyo. Hivi ni vidonge ambavyo ni vizuri sana kwa kutoa mimba. Hakika nimekuletea vidonge hivi, nilikuwa nahitaji uweze kunanilii.
Mnyika, yaani kuniita kote eh? Nimefika hapa, umeongea maneno ya busara, umeongea maneno mazuri ambayo hata mimi yamenipa moyo, nikasema labda umejirudi, lakini kumbe bado uko na swala lako lile lile, mimi nikatoe mimba.
Naomba unisikilize vizuri Love, hata mimi mwenyewe pia nakupenda eh? Lakini tunatengeneza future gani ya baadaye? Kwa sasa hivi mimi sina kitu cha aina yoyote kile. Nije nimtese mwanangu, aidha nije nitese familia yangu.
Hebu naomba basi kwanza uwe kwanza muelewa. Hakika ninachokihitaji mimi, nahitaji kwamba niweze kutoa hiyo mimba ili mradi kesho hata kesho kutwa mtoto wetu asije kaanza kuhangaika, kwa sababu hebu fikiria kitu kimoja, mpaka sasa hivi mimi nimekuja na nimeishia huku. Kwa nini mimi sijaja kwenu kule? Eh? Ina maana nimeshindwa kuja ndani kwenu kule, yote hiyo ni kwa sababu lao. Sasa utakapoanza kuniambia kwamba huwezi kutoa hiyo mimba, unanikosea. Hata mimi mwenyewe pia nakupenda na nakupenda kweli kweli. Tafadhali nakuomba.
No, future gani wewe ya kuua? Mimi siwezi kuua. Vidonge ulivyokuja navyo kameze mwenyewe. Mimi nitajua mimi mwenyewe nafanya nini. Nalisha kuahidi kwamba mimi kama unataka nikatoe mimba, naenda kujidhuru mimi, nadhuru na kiumbe kilichomo tumboni. Basi nimemaliza, na sitakubaliana na wewe hata siku moja unachokitaka. Ni heri nijiue mimi mwenyewe kuliko kudhuru kiumbe nilicho nacho. Tena hayo maneno usije ukarudia tena kuniita ndani eti nije nikusikilize kitu kingine. Sitaki. Niache mimi niamue nilichokiamua.
Unafikiri kutoka ni rahisi hivyo kama ulivyoingia?
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza.
Wewe unafikiri mimi naweza nikakuacha kirahisi hivi uondoke wakati ushajua siri za familia yangu?
Mzee, mimi sijafanya chochote kile. Alinisimamisha yeye, mimi nilikuwa nipo katika safari zangu tu. Tafadhali mzee wangu, naomba unisamehe. Kama ikiwezekana, naomba uniachie tu niondoke.
Kwenye maisha yako ushawahi kufuga kiumbe chochote unachokipenda kama mimi ninavyoipenda familia yangu?
Ndiyo. Tena bado nategemewa mzee wangu.
Ni kiumbe gani hicho?
Ni mama. Tena hata paka nilishawahi kumfuga.
Nimempatia adhabu ndogo tu, ila muda sio mrefu atarudi katika hali yake. Mimi nawe tutaonana baadaye ili upate adhabu yako kama hii aliyoipata mwenzako. Na kama ulifikiria kwamba huyu ndio atakupatia msaada, basi nikupe pole tu, ila lazima na wewe ulipe maumivu kama yale uliyompatia mwenzako.
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza.
Tunatoka, kuna sehemu tunaenda, ila hutakiwi kuwa na kitu chochote kile mkononi mwako.
Na vipi kuhusiana na huyu rafiki yangu? Mpaka sasa hivi kinaendelea nini juu yake?
Huyo atabaki kwa ajili ya kuitumikia adhabu yake.
Una bahati sana, umekuja kufia kwenye mlango ambao mimi ndio njia napita kuelekea duniani. Unataka tumfanye nini huyu aliyokufanyia hivi? Unataka tumfanyie nini huyu ambaye amekufanya wewe mpaka ukajitoa maisha yako? Sawa, nimeshakuelewa. Wewe rudi nyumbani, nenda kapumzike. Huyu aliyekufanya uwe hivi niachie mimi, nitajua namna ya kumalizana naye. Kwa nini umeweza kumtorosha huyu binadamu? Aliyakuwa kitu alichoweza kukifanya ni kikubwa zaidi. Mpaka sasa hivi nilikuwa nina deni la kuweza kulipa.
Baba, mimi nimeweza kufanya hivi kwa sababu ya kuokoa koo yangu na watu wangu kiujumla. Kama tungeendelea kumshikilia hapa, basi makubwa sana yangekuja kutokea. Nafikiri unanifahamu babangu.
Pele, kama nisipoweza kumpatia adhabu, basi sidhani kama yule mwanamke anaweza kujisikia vizuri. Mpaka sasa hivi anaishi na maumivu, japokuwa alishakufa. Nadhani unalijua hilo. Sasa kuna haja gani ya kumtorosha?
Nilikuwa nishaanza kuziona hisia za binadamu na hisia zako. Ulikuwa umebakisha muda mchache sana. Kama ungeishi katika hizo hisia zako, basi kulikuwa na hatihati hata za kupoteza nguvu zako. Tumechukua muda mwingi sana wa kumweka hapa, kitu ambacho hakikustahiki kuwa. Ilitakiwa kama ni adhabu apatiwe mapema, lakini tulikuwa tumeshachelewa. Kwa hiyo naomba nisamee babangu.
Nimekuelewa, ila hukustahiki kukifanya hiki bila kunipa taarifa. Siku nyingine kabla hujafanya maamuzi, kwanza inatakiwa tuonane. Pele, mimi nakufahamu vizuri, haujawahi kukosea, lakini hilo ulilofanya ni kosa. Sawa, kwa sasa hivi hapa hatuna muda, ila inatakiwa tuondoke, lakini nitarudi kwa awamu nyingine, bado sijamalizana nao.
Sawa baba.
Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza la kichawi, gereza. Gereza, gereza,